Yes.
Ndio tuelekee AFCON kabla ya kumpa msikilizaji nafasi ya kusema nasi. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni Januari mwaka 2026, mie ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Mambo sukari la Keriano.
Tony Kwalanda nako Morocco.
Kwa lando ulikuwa umeniambia sasa hivi tupate zile highlights mechi ya Shabana na Gor Mahia.
Zile highlights kabisa na Gor Mahia pale Gusii Stadium. Yes.
Kijumla Arocho, oh, uwanja ni
Santona. Santona de la Gusii.
Okay. Santona de la Gusii.
Gusii ilikuwa ni kabla ikarabatiwe. Baada ya ukarabati Santona.
Wajua niliona feedback na sikutaka kulisema ili watu wakisema the state of the pitch was wanting.
Si mimi nilimwambia mvua ikinyesha si ni ukulima.
Hebu ulimwambia angalia.
Ilikuwa imenyesha siku kama siku mbili hapo awali.
Kwanza wananafuu ilinyesha siku mbili tatu kabla ingenyesha.
Yes, hiyo siku basi kuisha game.
Nyinyi watu mnaongea vipi? Kisii mvua inanyesha kila siku. We are a blessed land. Vipi nyinyi?
Arocho anakaa Nairobi lakini analala Kisii.
No, wajua siku hizi dijitali imerahisisha.
Dijitali unabonyeza tu.
Lakini Arocho, watu wanakuambiaje ni timu gani ilipoteza nafasi nyingi za wazi? Maanake nimeona Shabana wanasema Gor Mahia ameponea chupuchupu.
Gor Mahia alikuwa juu katika mechi hii.
Na kimchezo.
Ukiangalia nafasi ambazo alichangia Gor Mahia katika zilikuwa nyingi. Lakini unajua tumetoka ICU.
Maana kabla hapa mlikuwa mmepigwa.
Tumepigwa na Nairobi United, tumepigwa na Mathare. So kuchukua point wa Gor Mahia, mimi nasema kwamba it's a plus for Shabana because we are coming from a very bad state. Yes.
Lakini Riano Arocho anasema kauli nzuri na nzito, manake pia zile bragging rights.
Ah, kweli na pia nilishangaa pia naona kocha wa Gor Mahia Charles Akonnor pia amesema, ametaja kwamba ilikuwa ni mechi nzito na yeye kwa sare aliyookota pale pia naona kwamba amejivunia, ameshabikia kwamba angalau kupata sare ilikuwa nafuu ikiwa ikizingatiwa kwamba mechi ilikuwa ugenini.
Hii Gor Mahia unaizungumziaje msimu huu kwa Landa? Ni hot and cold, eh?
They're hot and cold.
Ingawa ukiangalia kwenye table they have two games in hand.
On and off the pitch.
In hand, yeah. La pia huwezi jua ule uamuzi ambao hiyo mechi ilitibuka itakuwa vipi.
Ya Nairobi United.
Kwa hivyo so wasikuwa wanatarajia Gor Mahia wana behave kama venye mlikuwa mnasema tu katika semi zetu kabla tuingie hewani kwamba wana behave kama read only ama show once, venye Lucky alikuwa amesema hapa kwa yes, wanaonekana view once alafu wanapotea.
View once.
Venye mmesema kwamba lakini
Hiyo ni kauli ya Lucky, usiseme kwamba tulisema.
msimu huu
Actually ni ukweli wa mambo.
si ulicheka akisema
Ukweli na ngoja ukweli, you have two games in hand.
Ah, kama nakuwa two games in hand.
Wa hizo ni alama 6 na wapo nyuma ya Ingwe nafikiri ni
so
Lakini imekuwa viewers, but imekuwa viewers ama
alama 3.
wewe ndio uliyapatia alama 6 wewe alikauleni.
imekuwa viewers.
Wewe ndio ulipatia alama 6.
Okay, si vita, ni mchango wangu tu.
Ni ukweli, ni uchambuzi.
Naeleza tu.
Ni uchambuzi.
Kwa sababu wajua inamaanisha nini? Eh? Inamaanisha nini? Angalau una kondoo unaweza ukamtoa mahari. Wajua inamaanisha ukiwa na two games in hand advantage ni wewe ushinde hizo mechi unaenda
Unajua unaweza kuwa na ule kondoo kumbe kondoo ni mgonjwa. Maanake Gor Mahia wanavyocheza hayuko consistency, anavyosema tuko Landa. Leo anashinda, kesho draw, anapigwa na APS, anataka kumuua.
Kweli. Kwa njia nyingine naweza waunga mkono kwa Landa na Heriano. Manake Gor Mahia anacheza na Murang'a Seal mechi inafuata.
siku ya Jumatano.
Na Murang'a Seal kwa sasa ni mchungu kama ndimu.
Osborne Monday
Kama ndimu. Niliona mechi yao ya Mathare. La haula wala quwata.
Yes.
Yaani
Anakuwa mchungu lakini si mbele ya Gor Mahia.
ule Murang'a alikuwa anamuua Mathare.
Mnaweka pesa ngapi hapa mezani?
Ya mechi ya Gor na Murang'a.
Kwa Gor kupiga Murang'a. Hilo ni halina mjadala.
Watu wamenyamaa.
Tukirejelea takwimu, lini mwisho Murang'a lini mwisho Murang'a imepiga Gor Mahia?
Watu wamenyamaa. Watu wamenyamaa.
Takwimu zizungumze bwana. Don't just have feelings, you know.
I will put money. No, I'll put my money where my mouth is. Osborne Monday atamtwanga Mgana.
Is Mande playing?
No, kwani anafanya nini?
I know he's the coach.
Thank you.
Ameandaa timu nzuri sana. Yaani Mathare became a local team katika hiyo mechi.
Sikizeni.
Pigwa ni kama nauliwa. Tulikuwa tumekaa na ule CEO wa Mathare. Ai.
Obure.
Ai.
Obura alikonda.
Right.
Sawa, ndio nini tunacho kabla ya AFCON?
AFCON tunaingia AFCON katika nusu finali ambazo zinachezwa siku ya Jumatano.
Mashindano unazungumziaje mpaka sasa?
Hadi wa sasa perfect game. However, it has been very wanting, ile behavior ya wachezaji kwa marefa, ile behavior ya marefa kwa wachezaji, behavior ya mashabiki, na pia imesemekana kwamba kuna wanahabari na sio Tony Kwalanda ambao wana tabia mbaya Katika ile sehemu yao ya kufanya kazi yao kama mixed zone ama pale kwenye
Niliona mmoja akitolewa hobela hobela na walinzi, akitoa ishara za vidole na nini.
yes, mnatuharibia kazi sisi ambao tunaenda kufanya kazi za siku za usoni za AFCON. Tafadhali msituchomee picha, lakini ni vizuri hatukuona Wakenya ambao walijihusishwa na mambo kama hale.
Arocho, nusu fainali ni kali sana. Sadio Mane anakutana na Mo Salah. Nazungumzia Senegal na Egypt. Victor Osimhen Nigeria na Morocco anakutana na Hakimi. Lakini anavyosema kwa Landa, CAF imeanza uchunguzi na zile video. Tulikuwa tunazungumzia mechi ya Morocco na Tanzania, Tanzania wakinyimwa penalti, refari aliblanda.
Naam.
Algeria na Nigeria, refari alifukuzwa mle Msenegali kwenye tunnel. Ivory Coast nani Morocco, Cameroon nafikiri pia na Morocco.
Ndio.
Ugly scenes.
Kumekuwa na utata na mimi nadhani CAF sasa they should stamp the authority. Kwanza waanze na hao wachezaji ambao wanaleta fujo. Kama kuna mchezaji mmoja mechi ya Nigeria aliniudhi sana na alikuwa kwenye bench. Alikuwa ndiye anakusudia kuingia. Kukawa na vuma, yeye anatoka kwa bench anakuja analeta shida uwanjani. Kitu ambacho kinanifurahisha hadi sasa kwa AFCON ni kwamba Peter Kamaku, take it from Arocho,
Kwa wale 16 ambao wamesalia.
Peter Kamaku atachezesha fainali za awamu hii ya 35 dimba la taifa bingwa bara Afrika. Vile ninavyomuona.
Jumamosi wakati mnatangaza mechi ya Cameroon na Morocco, Afrika Kusini na Cameroon, akiwa uwanjani, na wengi wakauliza mbona hatukumuona robo finali?
Na Afrika Kusini.
Nikaambiwa huyu ni wa finali au nusu finali.
Wanamwangalia fainali. Ukiangalia robo fainali alikuwa fourth official.
Fourth, naam, nilimuona.
Hiyo inamaanisha CAF wanamprepare kwenye yani mimi kama Twiga nishachungulia, nimefoklola,
Unasema sisi Harambee Stars haikufuzu lakini Kamaku atakuwa finali.
tutakuwa kwenye fainali na bendera yetu kwa njia nyingine itapepea. Take my word. Manake nimeona nusu fainali hajatajwa.
Na kweli Arocho ni uamuzi mzito sana. Hata hawa waamuzi wa robo finali unakumbuka ilibidi wabadilishwe.
Ndio.
Cameroon walilia, Morocco pia wakalia, Waarabu.
Leo leta hata Misri walilia.
Misri walilia pia.
Kwa hiyo hiyo finali watu wameiogopa.
Yani inategemea na performance yako. Wengi wa hizi nchi ambazo zinalalamikia marefari wana refer to their previous mechi ambazo wamechezesha.
Matches.
Lakini Peter Kamaku hajatajwa na any controversy.
Ripoti yao imekuwa vipi?
Hizi atacheza finali.
Alafu kuna mwenzake nafikiri yule Msomali pia refari mzuri sana, lakini alikuwa na shida, wanasema kiatu alivaa kiatu ambacho
Ye naye
Alafu kuna tapeli mmoja kutoka Mauritania, sijui Dahane yule. Yule tapeli.
ule ndo alikuwa mechi ya
alifanya nini?
ilikuwa Morocco na Cameroon.
Ya Morocco? Yule ni tapeli.
Alifanya aliokota.
Ule nafikiri ameenda nyumbani.